Wangu, nafurahi sana kukuona katika nyumba ya Mungu wetu hii. Kwa hiyo saidia kumwambia jirani yako, Mungu akubariki sana. Mwambie tena, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo leo tunaendelea na ujumbe wetu unaosema kufunua yaliyofichwa, kufunua yale yaliyofichwa. Natamani tujikumbushe mambo machache, tujikumbushe mambo machache alafu tuendelee. Ndani ya hizi siku 40 za maombi na mafunga, na leo ikiwa ni siku ya 30, na tumeona mambo mengi, lakini tulipoanza somo hili la kufunua yaliyofichwa, tuliona kwamba vyanzo vingi vya matatizo ya mwanadamu vimefunikwa, vimefichwa. Chanzo adui kimejificha, chanzo cha ugonjwa kimejificha, chanzo cha mgogoro kimejificha, chanzo cha umaskini kimejificha. Vyanzo vingi vya matatizo yanayomsumbua mwanadamu vimejificha. Sasa ili mwanadamu ayatatue matatizo yake vizuri, ni lazima vile vilivyojificha vifunuliwe, viweze kuwa wazi. Tukaona hatari ya kutokuona rohoni. Mungu ametukusudia kila mtu awe na macho ya kuona rohoni. Hayupo aliyeumbwa na Mungu ili awe kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hayupo aliyeumbwa na Mungu ili awe kipofu wa kiroho. Kila mtu alipoumbwa na Mungu alipewa macho ya kuona rohoni, alipewa macho ya kuona mwilini. Ila aina ya maisha, mtindo wa maisha ya mtu, huo ndio unaozuia mtu asione rohoni. Wengine walipewa macho ya kuona sana rohoni. Kwa hiyo hata katika maisha ya hapa na pale bado wana huo uwezo wa kuona hata kwa namna hiyo. Sasa kuna hatari ya kutokuona rohoni. Tukaona hatari kadhaa, tukasogea hapo, tukaanza kuona maadui waliojificha. Wako maadui waliojificha, tukawaona umejificha kwenye urafiki, umejificha kwenye undugu, umejificha kwenye ujirani, umejificha kwenye ukaribu na kujali, kwenye huruma na kadhalika. Tukasogea mbele, tukaangalia yale wanayoyafanya wakiwa mafichoni. Wakiwa mafichoni kuna mambo wanayafanya, tukayaona. Wakiwa mafichoni wanamtengenezea mtu mipaka ya kiroho, wanamwinulia mtu mipaka. Wakiwa mafichoni wanaua bila huruma, wanaitia miguu ya mtu katika mikatale, wanafunga hatua za mtu, wanachora ramani za mabaya. Kwa hiyo ukiona mabaya, walikaa wakadisaini, wakatengeneza mabaya. Tukasogea mbele kidogo, tukaanza kuangalia jinsi ya kuwafunua maadui waliojificha, namna ya kufunua vile vilivyojificha au vilivyofichwa. Tukaona namna ya kwanza ni neno la Mungu. Neno la Mungu lina mamlaka dhidi ya vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo aliye na neno la Mungu ana mamlaka, ana nguvu juu ya vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo tukaona neno la Mungu la ahadi juu yako linafunua. Tukaona ahadi kadhaa. Mungu alimkusudia kila mtu awe mmiliki. Jitahidi sana kusimama na neno la Mungu ili liwafunue maadui zako waliojificha. Tukaona namna ya pili ni maombi ya kuuliza. Fanya maombi ya kuuliza, fanya maombi ya kuuliza, omba kwa kuuliza, omba kwa kuuliza.
Usiamini tu neno la mtu anayekwambia anakuhurumia. Mwingine anasema anakuhurumia, kumbe ndani anasema mimi nakuua. Kwa hiyo uliza kwa Mungu, huyu je, awe rafiki yangu au asiwe rafiki kwangu? Nifanye kazi na huyu au nisifanye kazi naye? Jambo hili nilifanye au nisilifanye? Namna ya tatu tukaona kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu kunamsaidia mtu ayaone yaliyo sirini, yaliyo mafichoni. Roho Mtakatifu anafunua mikakati ya siri na hila iliyo ndani ya moyo wa mtu. Tuliona Roho Mtakatifu alifunua ule mpango wa siri wa Anania na Safira waliokuwa wameupanga kwa siri, wa kuiba kwa siri, wa kuzuia kwa siri. Roho Mtakatifu aliufunua huo. Sasa tukisogea mbele, tukaanza kuangalia jambo la nne au mbinu ya nne, kwamba ndoto. Ndoto ni mlango wa kiroho ambao Mungu anautumia kwa ajili ya kumfunulia mtu yale yanayoendelea katika ulimwengu wa roho, katika maisha yake, lakini yale yanayoendelea mafichoni. Tuliona kwamba kwa njia ya ndoto Mungu anasema na mtu. Naomba nisome andiko hili alafu tusogee mbele. Kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6. Kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6. Maandiko yanasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kumbe Mungu anasema na mtu katika ndoto, anasema na mtu kupitia ndoto. Yaani ndoto ni mlango ambao Mungu anautumia ili azungumze na mtu. Anaachilia ndoto mtu, yani wewe unaota ndoto, lakini hiyo ndoto ni Mungu amezungumza na wewe. Ndoto, lakini Mungu amezungumza na wewe, kwa sababu Mungu anasema na watu, anazungumza na watu kupitia ndoto pia. Viko vyanzo vingi ambavyo Mungu anavitumia kuzungumza na mtu. Cha kwanza, Roho wa Mungu. Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Kupitia Roho Mtakatifu Mungu anasema na mtu. Lakini jambo la pili au namna ya pili Mungu anazungumza na mtu kupitia mtu. Ni mtu tu, mtumishi wa Mungu, ni mtu tu, mtu wa Mungu anasema na mtu. Yaani kuna mtu anakuwa anaongea na wewe, lakini ni Mungu anaongea na wewe. Nasema hivi kwa sababu kuna watu, kuna kaujinga fulani kamekamata mioyo ya watu. Kuna watu wao unawasikiliza tu juu juu, unawaona wa kawaida, lakini kumbe Mungu amewatuma hao watu waseme na wewe au wazungumze na wewe. Kwa hiyo ya kwanza ni Roho Mtakatifu, ya pili watu. Mungu anatumia mtu anazungumza na wewe. Lakini cha tatu, neno la Mungu. Neno la Mungu. Sasa shida ulivyo mvivu wa kusoma Biblia, yaani unasoma Biblia kwa matukio. Ukiuliza tu hata hapa leo hujasoma Biblia toka asubuhi, umekuwa na mambo yako tu. Na inawezekana unasoma Biblia kwenye ibada tu hivi. Tuko kwenye ibada ndio unafunua Biblia. Ukitoka unaifunika Biblia mazima. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema na watu kupitia neno la kwake. Unaposoma Biblia, unaposoma neno la Mungu, neno la Mungu ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya watu wengine. Bahati mbaya sana, unaweza ukasoma Biblia ukasoma kwa ajili ya watu wengine, ukasema hili neno la mwenyekiti kabisa, hili neno la mwenyekiti, lakini la kwako haulioni. Hiyo ni bahati mbaya. Hili neno la Fulani kabisa, hili la fulani kabisa, na linaweza kuwa linafundishwa neno hapa, unasema na fulani angekuwepo alisikie hili neno, maana linamuhusu yeye. Neno la Mungu ni kwa ajili yako. Kwa hiyo kwenye namna ya nne anazungumza na watu kupitia neno. Neno, unaposoma neno Mungu anazungumza na wewe. Yaani kile unachokisoma Mungu anazungumza na wewe, sio mtu mwingine, anazungumza na wewe. Lakini namna nyingine ni maono. Maono ni ile hali ya mtu kuona picha ya vitu, picha ya vitu kwenye mazingira yapi. Natamani niseme haya kwa sababu nawachanganya sana watu, changanya sana watu. Mtu anaweza kuwa amekaa ghafla kikapita kama kiusingizi, akaona jambo fulani, ni kwenye mazingira yasiyo ya kawaida, akaona jambo fulani. Lakini namna ya pili, mtu anaweza akawa katika kuomba, anaomba, anaomba, ghafla akahama kutoka eneo moja, ni moja kwa moja amehama kwenye ulimwengu wa roho, amehama. Anaomba, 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 anajikuta yuko eneo jingine, anaanza kuona, anaona, anaona, anaona. Hiyo ni namna ambayo Mungu anaitumia kuzungumza na mtu. Hiyo ni namna ambayo Mungu anaitumia kusema na mtu. Lakini namna nyingine ndiyo hii ya ndoto. Ziko nyingi. Hii ya ndoto, ya ndoto, ya ndoto. Kwa hiyo Mungu anasema na mtu katika ndoto, anasema na mtu katika ndoto. Nikuongezee andiko hili kwa sababu nataka nikuze sana imani yako. Ni mbaya sana nikisema hivi, umeshindwa kumwelewa Roho Mtakatifu akisema kawaida, umeshindwa kuona maono. Wewe unalala, unaweza kuota ndoto. Kwa hiyo sina uhakika kama na ndoto inaweza ikakushinda, sina uhakika huo, na imani kwamba unaweza. Kwa hiyo basi, hebu tamani hata kumuona Mungu kupitia ndoto, tamani kumsikia Mungu hata kupitia ndoto. Ombea ndoto zako, na tunavyoendelea sasa tutaomba kwa ajili ya ndoto, ili unapoota ndoto ukumbuke wote ndoto zenye maana, wote ndoto za kimungu. Na wakati mwingine omba Mungu alete ndoto, akujibu kwa ndoto. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, Wafalme wa kwanza, Samueli wa kwanza, sorry, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 28, Samueli wa kwanza sura ya 28 ule mstari wa 6, maandiko yanasema, lakini Sauli akamuuliza Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa Urimu wala kwa manabii. Hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa Urimu wala kwa manabii. Mungu huwa anamjibu mtu kupitia ndoto. Imeanza wala kwa ndoto, kuonyesha tu kwamba kumbe ni mlango mkubwa sana ambao Mungu anautumia kumjibu mtu. Ndoto ni mlango mkubwa sana ambao Mungu anautumia kumjibu mtu. Yaani Sauli alikuwa analingoja jibu la Mungu kwenye ndoto. Eneo la kwanza alilokuwa anasubiria ni kwenye ndoto, kwamba nikienda kulala Mungu atanijibu. Mungu akumjibu kwa ndoto, ndiyo vikafuata na vingine. Kwa hiyo kuna ndoto ambayo unaota Mungu anajibu maombi yako. Kuna ndoto ambayo unaota Mungu anakufunulia kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza kuangalia ndoto, mifano ya ndoto zilizofunua mambo yaliyojificha. Tukaanza kuangalia mifano ya mambo, mifano ya ndoto zilizofunua mambo yaliyojificha. Yaani mtu aliota ndoto likawa limefunuliwa jambo lililojificha. Kumbuka picha yetu kubwa hasa ni kufunua yaliyojificha. Hasa wako walioota ndoto, aliota ndoto akawa amefunuliwa yale mambo yaliyojificha. Tukaangalia ndoto ya mtu.
Hii ilimwendea Abimeleki baada ya kuwa amemchukua mke wa mtu pasipo kujua. Mme na mke walipatana, tuitane dada, tuitane kaka. Abimeleki akasema huyu atakuwa mke wangu. Kabla hajamfikia usiku amelala, Biblia inasema Mungu akamwendea kwenye ndoto. Mungu akasema naye kwa ndoto, akamwambia umekuwa mfu wewe kwa sababu ya huyu mwanamke uliyemchukua. Narudia hapa, kuna watu wakija kwenye maisha yako ni mlango wa mauti, wanaua biashara. Kwa hiyo kuna mtu ukimchukua umlete kwenye maisha yako, uchumi unakufa. Kuna mtu ukimchukua umlete kwenye maisha yako, huduma inaharibika. Kuna mtu ukimchukua umlete kwenye maisha yako, mipango inafeli. Hivyo hivyo kwamba kuna mtu ukimchukua umlete kwenye maisha yako, mipango inafunguka, mipango inakimbia. Ukimleta kwenye maisha yako, biashara zinachanua. Kwa hiyo wako watu ukiwaleta kwenye maisha ya kwako, maisha yanaharibika. Lakini wako watu ukiwaleta kwenye maisha ya kwako, mipango inaenda sawasawa, maisha yanachanua, maisha yanastawi. Sasa angalia, Mungu alimfunulia Abimeleki ajue ya kwamba huyu mwanamke uliyemchukua na kumleta awe mke, wewe umekuwa mfu kwa sababu hiyo. Amemfunulia wapi? Amesema naye kwenye ndoto. Ninakutamkia katika jina la Yesu aliye hai, Mungu akupe ndoto itakayokufunulia watu sahihi wa kuambatana nao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Mungu akufunulie kwenye ndoto, yaani kwenye ndoto Mungu aseme na wewe, azungumze na wewe ya kwamba kuna mtu huyu ukiambatana naye umeisha. Kuna mtu huyu ukiambatana naye umefanikiwa. Bwana asifiwe. Okay, hiyo ni ndoto ya Abimeleki. Lakini tukaangalia pia ndoto ya mtu anaitwa Labani. Labani, tuliangalia ndoto ya mtu anaitwa Labani. Anaitwa Labani. Kwenye kitabu cha Mwanzo 31, ndoto ya mtu anaitwa Labani. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 31 mstari wa 23 mpaka ule wa 24. Ndoto ya mtu anaitwa Labani. Ndoto ya huyu ilikuwa na mambo mawili makubwa. Tutaendelea kuongeza mengine mdogo mdogo kadri Roho Mungu anavyotufunulia. Biblia inasema Mungu akamwendea kwenye ndoto akamwambia hivi, usiwe na neno la shari wala la heri juu ya Yakobo. Usiwe na neno la shari au la heri juu ya mtu anayeitwa Yakobo. Nasema hivi, Mungu huwa anapeleka ndoto kwa adui. Yaani yoyote yule ambaye anakushambulia, anakupiga piga, Mungu huwa anampelekea ndoto. Nilitoa mfano wa mtu aliyedhulumu fedha kwenye madhabahu hii. Akasema namna tulivyoomba na namna Mungu alivyokuwa anashughulika naye, anasema naye kila akilala, kila akilala. Yaani akilala tu Mungu anainuka anasema naye, anazungumza naye. Kwa hiyo Mungu huwa anazungumza na watesi. Na nikufundishe pia mahali hapa, jifunze kuzungumza na watu katika kuomba kwako, kwa sababu najifunza kuomba. Usiombe tu umenyooka hivi, usiombe tu umenyooka kweli hivi, lakini jifunze kuzungumza na watu na watesi wako hata katika ndoto. Sema na fulani, unamjua kabisa kwamba huyu ni fulani, huyu ni mtaabishaji. Sema na moyo wake, fulani, nazungumza na wewe. Okay, ndoto ya Labani ilikuwa na mambo mawili. La kwanza, onyo na tahadhari, lakini la pili, kujua kwamba Mungu huwa anatuma ndoto kuwazuia watu wasikutendee neno baya. Yaani Mungu anawazuia watu kwenye ndoto kwamba huyu usimfanyie jambo hili, huyu usithubutu kumtendea jambo hili. Mungu anazungumza na Labani kwenye ndoto, anamwambia usiwe na neno la shari wala la heri kwa mtumishi wangu. Kwa hiyo Mungu Ndoto. Na mimi natamka katika jina la Yesu, Mungu apeleke ndoto na Mungu aseme na watu kwenye ndoto. Wale wanaokutesa Mungu aseme nao kwenye ndoto. Wale wanaokuhangaisha Mungu awaone katika ndoto, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Okay, tuangalie sasa jambo hili kwa dakika chache, alafu tukaombe. Andika ndoto ya Yakobo. Ndoto ya Yakobo. Angalie juu ya jambo hili kwa dakika chache, alafu tukaombe. Ndoto ya mtu anaitwa Yakobo. Tunaangalia mifano hii ili ikuze ndani yako imani ya kumwamini Mungu, kwamba Mungu anazungumza katika ndoto au anafunua vitu kupitia ndoto. Ndoto ya Yakobo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Mwanzo 28 mstari wa 10 mpaka wa 22. Neno takatifu la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 28, tunaanza na mstari wa 10 mpaka wa 22. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi, upande wa kaskazini na upande wa kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Tazama, mimi ni pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Beba neno hilo, sikujua. Beba neno hilo, sikujua. Kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Hili jambo lilikuwa limefichwa kwake. Mstari wa 17, naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, ndipo lango la mbinguni. Mstari wa 18, Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka kichwani, aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli. Jina la mji ule hapo kwanza liliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo itakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila atakalonipa hakika nitakutolea, utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tupatane dakika chache, tunaangalia mfano huu, alafu tupate nafasi ya kuomba. Tupate nafasi ya kuomba ili Mungu aseme na sisi tena, akaseme na mioyo yetu kupitia ndoto. Haya ni maisha ya mtu anaitwa Yakobo. Huyu mtu anaitwa Yakobo, Biblia inataja alifika mahali fulani. Wanasema kwenye maisha kuna eneo ambalo halielezeki, halielezewi kwa namna ya kueleweka, lakini Biblia inasema akafika mahali fulani. Kwenye maisha unaweza ukapita mahali fulani pagumu, hapaelezeki, hapaongeleki. Ni mahali fulani, kwa sababu kwenye Biblia na kwenye maisha ya kawaida ni ngumu mtu kulala akiwa amechagamia jiwe kama mto. Mahali pagumu sana, ni mahali pagumu sana. Nazungumza na mtu ambaye anapita mahali ambapo hata yeye mwenyewe hajielewi, akimbie, asimame, afanye nini na nini asifanye. Kwenye maisha kuna mahali panaitwa mahali fulani, mahali pa ajabu mno. Najaribu kuangalia ni mwamini nani, nisimwamini nani, nimsikilize nani, nisimsikilize nani, nimkubali yupi, nimkatae yupi. Ni mahali pagumu sana. Lakini napozungumza juu ya mahali hapo, natamani niseme hivi: ukiona unapita mahali pa namna hiyo, elewa ya kwamba muujiza wako uko karibu. Ukiona unapita kwenye mazingira hayo, mmoja nisaidie hapo. Ukiona unapita kwenye mazingira ya namna hiyo, natamani uelewe ya kwamba muujiza wako uko karibu, kuvuka kwako kunakaribia, kustawi kwako kunakaribia, njia ya wewe kufika unakotakiwa kufika inakaribia kufunguka. Okay, nini ufanye? Endelea kumwamini Mungu katika yote, usimwache Mungu katika yote, usimwache Mungu. Kwenye hiyo ni mwamini nani, nisimwamini nani, baki unamwamini Mungu, baki unamwamini Mungu. Nimsikilize nani, nisimsikilize nani, baki unamsikiliza Mungu, baki unamsikiliza Mungu. Nimfuate nani, nani nisimfuate, mfuate Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali pagumu sana. Yakobo akiwa mahali hapo, Biblia inapataja ya kwamba ni mahali fulani. Biblia inasema akiwa mahali fulani hana tashuka, mbingu ndiyo shuka yake. Akachukua jiwe akaliweka kuwa mto, akachagamia. Akiwa amelala usingizi akaota ndoto. Akiwa amelala usingizi akaota ndoto. Na ndio maana natamani mtu wa Mungu kuza kuomba, kuza kumwamini Mungu, kuza kumtafuta Mungu. Mimi najua hata kama una shida na matatizo utalala tu, utalala tu. Ukilala Mungu atasema na wewe hata kwa njia ya ndoto. Mungu atazungumza na wewe hata kwa njia ya ndoto. Akiwa mahali hapo panapoitwa mahali fulani, akaota ndoto. Mahali pale alipokuwa amelala palikuwa ni mahali pa kawaida. Kabla aliona tu ni sehemu ya kawaida, akasema hapa nipumzike hapa, pa kawaida kabisa, nipumzike hapa. Akalala mahali pale, akaota ndoto. Sasa ndoto aliyoota ilifunua ukweli wa eneo, vile alivyokuwa analiona eneo kabla hajalala, Ile ndoto alivyotazama lile eneo ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Ile ndoto aliyoota Yakobo ilifunua ukweli wa eneo alilokuwa amelala usiku huo. Ilifunua ukweli ambao hata yeye hakuufahamu. Sasa ukweli unabaki kuwa upi? Ukweli unabaki kuwa huu, ya kwamba Mungu anafunua vitu, anafunua taarifa, anafunua mambo yaliyojificha katika damu na nyama kupitia ndoto. Maana yake kupitia ndoto Mungu anamfunulia mtu jambo fulani, anamfunulia mtu taarifa fulani, anampa mtu kujua yale ambayo hakuwa anayajua. Nilikwambia hivi, beba lile neno, mahali hapa panatisha kama nini, wala mimi sikujua hilo neno lipo. Yakobo hakujua ya kwamba mahali pale pako vile, lakini ile ndoto aliyoota, hiyo ndoto ndiyo iliyofunua kujua ya kwamba pale alipokuwa sio mahali pa kawaida. Maanake ndoto inaweza ikampa mtu, ikakupa mtu kujua ya kwamba mahali hapa, mahali pale sio mahali pa kawaida. Kupitia nini? Kupitia ndoto. Ni ndoto tu. Ukitazama katika damu na nyama unaona kawaida, lakini kupitia ndoto Mungu anakufunulia kwamba mahali pale sio pa kawaida, jambo lile sio la kawaida, mtu yule sio wa kawaida. Lakini ukimtazama katika damu na nyama unaona ni mtu wa kawaida. Ukilitazama jambo katika damu na nyama unaona ni jambo la kawaida. Ukitazama biashara katika damu na nyama ya mtu au ya kwako unaona ni kawaida. Lakini kupitia ndoto, ndoto ina uwezo wa kumfunulia mtu kujua kwamba mtu huyu sio wa kawaida, jambo hili sio la kawaida, mahali hapa sio pa kawaida. Anafunuliwa kutokea wapi? Kwenye ndoto. Kwa hiyo ndoto ina uwezo wa kumfunulia mtu kuelewa uhalisia wa kitu jinsi kilivyo. Ninakuombea, ninakutamkia katika jina la Yesu aliye hai, Mungu akupe ndoto itakayofunua uhalisia wa mambo jinsi yalivyo katika jina la Yesu aliye hai. Yaani Mungu akupe ndoto itakayokufunulia kujua uhalisia wa vitu jinsi ulivyo katika jina la Yesu aliye hai. Nazungumza hivi, kuna vitu wamevitazama kadhalau, kuna mahali umepatazama ukapadhalau, ulikuwa na nafasi ya kupanunua ukapadhalau, ulikuwa na nafasi ya kushirikiana na huyo mtu ukamdhalau, hana chochote, ni pa kawaida, huyu ni wa kawaida. Lakini kumbe ungejua ya kwamba huyo mtu sio wa kawaida, ni wa kumshikilia, usingemwachilia. Ameenda kwa wengine wanafanikiwa, wanastawi. Ameenda kwa wengine wanafanikiwa, wanaongezeka. Kwa hiyo Mungu alete ndoto kwako, ndoto itakayokufunulia uone mahali hapa ni mahali si pa kawaida, si pa kawaida, si katika ubaya, si mahali pa kawaida. Katika ulimwengu wa roho pamesheheni vitu vya kimungu. Mahali pale palikuwa pamebeba vitu vya kimungu vya ajabu, lakini pa ajabu ajabu tu, kwa damu na nyama hivi hapaonekani, hapaonekani, lakini kumbe mahali pale pamebeba vya kimungu, vya kimungu, tena vya ajabu vinavyotisha. Ni mahali pa kawaida tu ambapo ukitazama, mimi naamini kila mmoja kupitia ndoto ya Yakobo hii, kila mmoja angetamani kujenga mahali pale. Jenge nyumba yako mahali pale. Kwa nini? Kwa sababu mahali pale ni mahali ambapo Mungu anashukia. Yaani anaposhuka, Mungu ashukiagi popote tu. Kama ilivyo Yesu hatashukia popote tu kuja hapa duniani, ana mahali pa kushukia. Yaani mahali ambapo Mungu anapotembelea dunia hii, anapowaendea watu, huwa anashukia. Akishukia hapo, akishukia pale, anasambaa, anatembea kwenda kwa watu.
Sasa fikiria kama wewe saa hii napata nafasi ya kurudi kwenye maisha hayo ya zamani za kale, zamani za Yakobo. Alafu Yakobo anasema kuna eneo la namna hii, naamini utajitafuta kama nijenge nyumba yangu mahali pale. Kwa nini? Mahali pale ni salama sana, pamebeba vya kimungu. Mahali hapo ukiomba tu kidogo mpenyo upo, kwa sababu mahali pale mbingu ziko wazi. Tumesoma mbingu ziko wazi mahali pale. Hasa ukipatazama hivi ni pa kawaida. Mimi nakwambia hivi, kuna mahali, kuna eneo na kuna watu na kuna vitu. Mtu unamwona wa kawaida tu hivi, wa kawaida mno, lakini kumbe amebeba vya Mungu, amebeba vya Mungu kiasi kwamba alipo mbingu zinainama. Hana kitu, lakini mahali alipo yeye mbingu zinainama hapo, mbingu zinashuka pale, malaika wanashuka pale, ulimwengu wa roho unafunguka pale kupitia nani? Ni mtu, ni eneo, ni mtu. Kuna jambo la kawaida sana ambalo ukilifanya hilo jambo ndio limebeba hivyo vyote. Mungu ayafungue macho yako katika ndoto, uone jambo ambalo litakalosimama pamoja na wewe kufanikisha katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akuletee ndoto itakayokufunulia uone mambo yaliyobeba vya kimungu katika jina la Yesu aliye hai. Lakini Mungu ayafungue macho yako ili uone mambo, vitu na watu na mahali palipobeba vya kishetani, upaepuke kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mahali ni pa kuacha. Bwana waambie hivi watu, niseme tena hivi. Wakati mwingine, hili nilisema hapa, kuna vita vingine sio vya lazima. Yaani mimi mwenyewe maisha yangu naona hapa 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 hapana. Unaviepuka, unaendelea na maisha yako katika jina la Yesu. Unaviepuka, unaendelea kusonga mbele. Unaviepuka, unarudi, unapenya, unasonga mbele. Ukiona kwamba hivi vimesimama mbele lazima vigawanyike, unapiga mpaka vigawanyike. Wewe nawaambia watu usitumie hata nguvu wakati mwingine kumjibu mtu au kupambana na mtu. Unaangalia kuna faida gani? Hakuna faida yoyote, achana naye. Utatumia tu nguvu zako bure. Na niseme tena hapa, sio lazima upigane kila vita. Vita vingine epukana navyo, kimbia tu. Yesu mwenyewe alikuwa na uwezo wa kumuua Herode. Yaani ni Mungu alikuwa na uwezo wa kumuua Herode. Mungu mwenyewe akamwambia Yusufu, tena alimwambia kwenye ndoto, tutaona huko mbele. Akasema naye katika ndoto kwamba mchukue mtoto wako, kuna mtu anataka kumuua, mchukue, kimbilia Misri. Akamchukua, ni Mungu, akachukuliwa, anakimbia. Mungu mwenyewe anasema hii vita ya kumwangamiza huyu jamaa, hebu nimwache tu aendelee na mambo yake. Watu wengine wa kuepuka tu, wa kuepuka tu. Yaani mtu mwenyewe unaangalia kwanza, wewe hata kama nikimfungia siku 7 kavu napata faida gani? Hamna faida yoyote. Weepuke tu, pita kushoto, endelea na maisha yako. Yuko kulia, mkwepe, endelea na maisha. Ukiona mtu ni king'ang'anizi sana, amesimama tu mbele yako, unajaribu kuhama hivi, amesimama tu mbele yako, unasogea, huyo ndio wa kupiga, na sababu za kumpiga zinakuwepo kwamba Mungu, huyu mtu nimemwepuka, nimepita kushoto yupo, nimepita kushoto. Sasa wewe hautaki hata kuwaepuka wengine, utajikuta, ngoja nikwambie, utajikuta una muda mwingi wa kupigana vita, haufanyi hata maisha yako. Una muda mwingi wa kupigana vita. Wewe mtu umeshajua huyu mtu wa hovyo, tengana naye, kae mbali huko. Focus na maisha yako, focus na maisha yako. Wengine kwanza sio hata wa kuwasiliana nao, sio wa kuwasiliana nao hata kidogo. Wewe waepuke tu, wakwepe tu. Unajua huyu kwa vyovyote vile atanichokonoa, atanichokonoa. Ananisalimia sasa, tafuta wengine wa kusalimia, tafuta wengine wa kusalimia. Wewe unajua nikisalimiana fulani fulani huwa ananiambia ukweli, nazungumza naye mambo ya msingi. Na mtu akikupigia simu na taarifa za watu tu, umesikia fulani amesema hivi, umesikia fulani sasa wewe simu zote za kuzungumza tu watu, epuke mtu wa hivyo, kaa pembeni, kaa mbali naye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mahali pa kukimbia vile vile. Yaani kuna mahali ukikaa ukaona hapa sipendi kwenda kokote, unakimbia. Kama Mungu amekwambia kaa, uwe na uhakika Mungu amekwambia kaa. Vinginevyo maisha yako yatabaki vile vile na utakuwa pale pale mpaka Mungu awe amekwambia kaa.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimwambia pia Yusufu kwenye ndoto, mchukue mwanao uondoke mahali hapo. Inawezekana tu Mungu angemzingira kwa ukuta wa moto pale, si Mungu, si angemzingira tu kwa ukuta wa moto. Wanakuja wauaji hawamuoni, wanakuja wauaji hawamuoni. Ilimgharimu kuhama nchi, safari ndefu kabisa anahama. Kwa nini? Kuna wauaji wanataka kumuua mtoto, kahama. Ilikuwa inawezekana tu akawapiga upofu tu, wakawa vipofu, lakini akasema no, ondoka, kimbia. Nisaidie kumwambia jirani yako mambo mengine ya kukimbia. Huwa nawaambia hivi, nyinyi mbona mwambiani? Hebu ambieni nyinyi mambo mengine ya kukimbia. Huwa nawaambia hivi, zamani sana, zamani sana, mimi nimekulia kwenye familia ambayo mnaelewa, nimekulia familia ya hivyo. Kanuni mojawapo ambayo nilikuwa nafundishwa, ukiweza kumpiga mtu mpige mtu sana. Hiyo ya kwanza. Ya pili, ukikimbia hakikisha mtu akukamati. Ni kanuni ya msingi kabisa hiyo. Yaani ukichoropoka mbio, sasa kwenye vita yoyote ndio hiyo, kwamba kama unapigana unaona huyu hapa hapa hamna, huyu simwezi, kimbia mbio vibaya mno, tafuta msaada, kimbia. Sasa sisi kwenye kiroho, kimbia kwenye maombi. Wakati mwingine epuka, ondoka, kimbia uende ukae mahali, tulia, jichaji vizuri, unajichaji vizuri, si ndio? Ukiwa full charge ndio unamwendea mtu unamwambia sawa, sasa hapa nimeshiba, njoo nikunyooshe, namnyoosha. Kwa hiyo kukimbia na kwenyewe ni mbinu mojawapo ya kivita. Ndio maana unakuta wanajeshi wana uwezo wa kutembea muda mrefu, lakini na kukimbia muda mrefu. Zoezi mojawapo na kipimo mojawapo ni kukimbia mbio. Unaweza kukimbia na wapo mazoezi, kimbia kwenye zile interview zao, kimbia na kimbia. Sasa tunaenda kupigana mbio za nini? Mbio na yenyewe ni mbinu ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwani wao hujasoma hata kwenye Biblia imeandikwa ikimbieni zinaa? Si ni mbio tu na zenyewe hizo, au hujui kama ni mbio? Mambo mengine sio ya kukemea, toka yanakutazama tu, toka, toka, nazidi kukodolea macho, unatimua. Okay, kwa hiyo hii ndoto ilifunua ukweli wa eneo hilo. Kwa hiyo katika ndoto watu hufunuliwa na Mungu uhalisia wa maeneo yao. Katika ndoto watu hufunuliwa na Mungu uhalisia wa vitu, wa maeneo na watu. Sasa lilikuwa ni eneo tu, tuyaangalie yale yaliyo ndani. Lilikuwa ni eneo tu, lakini lile eneo ndani yake lilikuwa na ngazi ndefu inayofika mbinguni. Lilikuwa ni eneo tu, eneo tu kama eneo, lakini kwenye lile eneo lilikuwa lina ngazi. Ile ngazi ilikuwa ndefu inafika mpaka mbinguni, inafika mpaka mbinguni. Ni eneo tu, lakini lile eneo lina ngazi. Mtu akipanda ile ngazi anafika mpaka mbinguni. Ni eneo tu, ni eneo tu, ni eneo tu. Nazungumza hivi ili uone umuhimu wa kufunuliwa vitu. Ni mtu tu, lakini huyo mtu ndiye anaweza akawa daraja la kukuunganisha na mbingu. Ni mtu tu, ni kama mtu tu, hakana chochote, ni kama mtu, lakini ni daraja, ni biashara tu. Lakini kwenye ile biashara liko daraja la kimungu linalokuunganisha kwenye ulimwengu wa roho na mbingu za Mungu, ili mafanikio yashuke kwako. Ni eneo tu, lakini angalia, lilikuwa na ngazi ndefu inayofika mbinguni. Maana ukitaka kwenda mbinguni hapo chapo, panda tu ngazi, una msuli wako wa kupanda, unatobokezea mbinguni. Ni eneo. Sasa linaweza likawa eneo tu, lakini lina ngazi ndefu iliyoungana mpaka kuzimu. Ni chapu tu, unateremka tu huko mpaka, ni eneo. Kama kuna ngazi ya kwenda mbinguni, shetani na yeye akubaliki, anatengeneza maeneo. Kwa hiyo ngazi, shetani anatokea hapo kutoka chini, Mungu anateremkia pale kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe. Ni eneo tu. Sasa lilikuwa na ngazi, ni eneo tu, lakini malaika walikuwa Shukia hapo na kupandia hapo. Yaani ni eneo ambalo damu na nyama hivi, yani haionyeshi kama kuna malaika wanapanda na kushuka, haionyeshi. Lakini kwenye ulimwengu wa roho malaika wako bize pale usiku na mchana. Usiku wanapanda wanashuka, wanapanda. Ni picha ya aje? Wanapanda wanapeleka mahitaji ya watu, wanashuka wanaleta majibu ya watu, wanapanda wanapeleka mahitaji ya watu, wanashuka wanaleta majibu ya watu. Yaani sijajua, hebu uwe na picha hii, beba hii picha. Yesu akija hatashukia tu mahali pa ovyo. Biblia inasema kama mlivyomuona akipaa atashukia hapo hapo. Akishukia pale pale alipopaia kwenda mbinguni, ndipo atakapotawala ulimwengu. Kutokea pale atashuka ndio anaanza kutawala duniani. Sasa uwe na picha hiyo kwamba kuna maeneo maalum. Hasa ukiitoa hiyo, achana na hii ambayo anashukia madhabahuni. Hii anashukia madhabahuni kwa ajili ya kuhudumia watu. Hiyo tofauti na ile atakayokuja halisi, yani hivi watu wanamuona hivi live. Kwenye ulimwengu wa roho yako maeneo ambayo Mungu ameyachagua ili awe anashukia pale. Ni eneo. Kuna watu ambao wamewachagua, ni watu tu wa kawaida, kwamba Mungu akihitaji kushuka ili aende kwa watu, anashukia kwa watu fulani, anashukia kwa mtu fulani, anadhihirikia kwa mtu fulani. Hasa upate picha, malaika walikuwa wanapanda na kushuka, wanapanda. Ni eneo tu, ni eneo. Wakipanda pale wanaenda wanakwenda, wanapanda kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni eneo tu, lilikuwa ni eneo tu, lakini ni mahali ambapo Mungu alishukia. Lilikuwa ni eneo tu, lakini kumbe lilikuwa ni lango la mbinguni. Yakobo anasema kumbe, sikujua, kumbe mahali hapa ni mlango wa mbingu. Ni eneo tu. Haya anayajua katika ndoto, haya anayafahamu katika ndoto. Jamani, muelewe hivi, akiamka akirudi hivi, hakuna kilichobadilika, pako vile vile. Lakini akirudi kwenye ulimwengu wa roho katika ndoto, anaona ngazi ile, malaika wanapanda na kushuka, na Mungu amesimama mahali pale juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni eneo, lakini kumbe lilikuwa ni lango la mbingu au lango la mbinguni, mahali ambapo malaika walitumia kupanda na kushuka, mbingu zilitumia kuhudumia watu kupitia lile eneo. Sasa ni vizuri ukaelewa kwamba kuna maeneo ambayo unaona ni maeneo ya kawaida, lakini kumbe yamefunika vitu fulani. Sasa upate picha hii. Kama Mungu alimfunulia mtumishi wake, alimpa mtu ndoto ya namna hii, akamfunulia kwamba mahali hapa pana ngazi, mahali hapa pana malaika wanapanda wanashuka, mahali hapa ni mlango wa mbinguni. Mungu huyo huyo hawezi kushindwa kukufunulia wewe kwamba mahali hapa sio sahihi. Manake Mungu huyo huyo anaweza kukufunulia wewe ukajua mahali hapa sio sahihi, mtu huyu sio sahihi, jambo hili sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka tupate muda wa kuomba Mungu akupe ndoto zitakazofunua yale yaliyofichika kwenye maisha yako, yale yaliyojificha kwenye maisha ya kwako. Napenda maneno ya Mungu haya ambayo natamani niseme na wewe pia. Nilisema nilipokuwa nafundisha habari ya Sulemani, kidogo nilikumegea. Sulemani alipoota ndoto, alipoamka alienda hekaluni. Alipoamka alienda hekaluni. Mna kasumba mbaya. Ukiota tu ndoto mbaya hiyo unaishambulia kweli. Yaani Ukiamka unatabasamu tu, unatabasamu tu, yaani ndio imeisha hivyo. Unaona, si tu kwamba umeona wewe, kuna vya rohoni na warohoni wengine na wenyewe wameona, wanaopinga shetani, mawakala wa kuzimu wana uwezo wa kuona yale mambo yatakayotokea mbele yako baadaye, alafu wakayakwepesha yale mambo, wakayapindisha yale mambo, wakayakawilisha yale mambo. Wengine hamna uwezo wa kusubiria na kuvumilia, yakikawia mnamwacha Mungu. Wengine wana uwezo wa kuvumilia, yakikawia wanaendelea kungoja. Sasa ukiota ndoto mbaya, ndoto mbaya hasa mbaya kabisa, ukiamka omba. Hilo la kwanza, vunja, piga kwenye ulimwengu wa roho. Kama ni vya kusambaratisha, visambaratishe. Yaani hata kama unajisikia vibaya aje, mapigo ya moyo yako kasikasi, vilalue kwenye ulimwengu wa roho hivyo ulivyoviona. Kama ni mashimo, anza kuyafukia, anza kuwadumbukiza wao. Sema lile shimo mlilonichimbia na kudumbukiza wewe, ya kuona, kamata, dumbukiza, kamata mwingine, dumbukiza, na wafukia huko. Sahihi, vunja, haribu. Hata kama mapigo ya moyo yako spidi, ukiamka tu omba hivyo. Lakini ukiota ndoto nzuri, tunamuona Yakobo pia ameota ndoto nzuri, amegundua mahali pale sio pa kawaida, ni mahali ambapo Mungu yupo. Malaika wanapanda wanashuka, Mungu yuko pale, amesema naye, amempa ahadi. Amemwahidije? Amemwambia hivi, mahali hapo ulipolala nimekupa wewe na uzao wako na watoto wako, mtakuwa wengi, mtastawi kuanzia upande wa magharibi, kaskazini na kusini, mtaenea. Na katika wewe na uzao wako watu wa mataifa watajibarikia. Mungu anampa mtu kitu kwenye ndoto, kama ambavyo wewe unalala unaota umeng'atwa na mdudu, unaamka unaumwa kweli, ugonjwa umeupatia kwenye ndoto. Sasa kwa nini wewe unaamini tu ugonjwa unaopatia kwenye ndoto? Hauamini kwamba mafanikio unayoyapatia kwenye ndoto? Kwa nini hauamini hilo? Yaani unaamini tu kwamba mabaya unayapatia kwenye ndoto, ila mema hauyapatii kwenye ndoto. Kwa nini hauamini? Sasa ukiota, kumbuka hili, Mungu anamwambia hapo ulipolala nakupa wewe na uzao wako. Manake anapewa umiliki kwenye ndoto. Na nizungumze hapa kwa sababu akili na ufahamu wa wengi unasumbua kidogo. Mungu jinsi alivyo, alianza dunia bila kitu. Hakuwa na kitu chochote kile, alikuwa na neno. Lile neno alilokuwa nalo, neno ndio lilotumika kuumba, kumiliki vitu. Hatuanzi na vitu, tunaanza na neno la Mungu. Umepewa neno la Mungu, unalo neno la Mungu. Neno la Mungu unalopewa ndio linalokupa kumiliki. Anamwambia mahali hapa, tena kwenye ndoto. Maana wengine wao unajitoa kama kwa ufahamu kidogo hivi kwamba mbingu zilipasuka, Mungu akaja live hivi. Kwenye ndoto amelala. Mahali hapo ulipolala nimekupa wewe na uzao wako. Lile neno mahali hapo ulipolala nimekupa wewe na uzao wako, hilo ndilo lililompa kumiliki mahali pale. Ndio uelewe kanuni hii, mtu wa Mungu. Kumiliki kokote, tunaanza kumiliki kwenye ulimwengu wa roho. Kile ambacho haujakimiliki kwenye ulimwengu wa roho, haukimiliki kwenye ulimwengu wa mwili. Fedha ambayo hauna rohoni hauwezi kuwa nayo mwilini. Fedha ambayo haujaimiliki rohoni hauwezi kuimiliki mwilini. Mwili, ulimwengu wa mwili hauwezi kukupa wewe umiliki wowote ule. Watoto, kuwazaa watoto sio sababu ya kuwamiliki. Kazi Vizuri, ndoto nzuri, Mungu amekuletea neno. Umeota kuna hela umepata, umeota kuna mafanikio umepata, kuna ushindi umepata, kuna maelekezo fulani Mungu alikuwa anakuambia fanya hivi, fanya hivi. Kumbuka nikwambia, wewe usianze kuwaza mara mbili mbili. Mtu anayekujia kwenye ndoto anakueleza yaliyo mema. Mungu anazungumza na wewe hivyo. Na nikwambia Mungu anazungumza pia kupitia picha za watumishi. Yaani mtumishi wa Mungu fulani ambaye wewe unamwamini anaweza akatumia sura hiyo, ni Mungu. Kwa sababu unajua kuna watu wana kiwango cha kumwamini mtumishi wa Mungu kiasi kwamba akisema neno lolote unafanya. Sasa Mungu anajua nikizungumza kupitia sura hii huyu ataamini. Kwa hiyo ni kwenye ndoto anazungumza na wewe. Ndiyo Mungu. Wakati mwingine hata mtu haumjui, anakuja tu kwenye ndoto anaanza kuambia, bwana, unajua hili eneo ni hatari sana. Hili eneo bwana, hili hapa sio salama. Hapa yani ili mtu awe salama inatakiwa akae hapa hivi. Ndio Mungu anaongea na wewe kwamba unatakiwa ukae pale ili bwana iwe salama hapa, fanya hivi, fanya. Ndio Mungu anazungumza na wewe hivi. Unataka Mungu aje aje? Biblia inasema hakuna anayemwona Mungu afu akabaki salama. Mungu anatumia sura hizo. Musa mwenyewe alimuona hivi mgongoni, hivi mgongoni. Si unasoma Biblia inakwambia hivyo. Sasa ukiota hivyo, ukiamka tu omba. Unaombaje? Kama nilivyoona. Maana hapo umeona, kama nilivyoona ndivyo iwe, kama nilivyoona ndivyo iwe. Lakini chukua hatua, chukua hatua, nenda madhabahuni. Nani Yakobo hakuwa na cha kufanya. Lile jiwe alilokuwa amelichagamia akalichukua, alipoamka akalisimamisha ti. Mungu uliyenitokea ukazungumza na mimi, hili jiwe niloliweka ni alama ya nyumba yako. Yaani mimi nikienda nikafanikiwa sawa sawa na vile ambavyo mimi nimekwambia na umeniambia hapa, nimeweka alama hii. Hakuwa na sadaka, alikuwa na mafuta, chupa ya mafuta, na kulikuwa na sababu ya kutembea na mafuta. Ana chupa ya mafuta kidogo, chupa ya mafuta, akayamimina yale mafuta kama sadaka. Sadaka kwa ajili ya nini? Kila alichoambiwa na Mungu akakitolea sadaka. Mangapi mema unayoyaota wewe alafu nayaacha tu hewani? Mangapi unayoyaota wewe mema tu, mazuri tu, mazuri tu, nayaota tu mema tu, alafu nayaacha. Unaishia tu kufurahia, unashare habari na watu. Ah, leo nimewagonga kwenye ulimwengu wa roho. Nimewagonga kwenye ulimwengu wa roho. Nimewanga. Alafu nashangaa hivi hao wanafufukaga au inakuwagaje? Bwana wagongaga sana kwa kipindi fulani kama nikawamaliza, inakuwaje? Sindikiza, chukua hatua fulani, fanya tendo fulani la imani. Ulimwengu wa mwili unahitaji ishara pia. Ulimwengu wa roho na wa mwili unahitaji ishara pia. Lazima ipatikane ishara. Yakobo akaweka akasema, Mungu, kama nilivyosimamisha jiwe hili ndivyo yote niliyoyaomba hapa na kuyaona yawe. Akamimina na mafuta. Mtu akipita anakuta tu jiwe, ni jiwe tu, lakini kumbe ni ishara mtu amejitakia kwa Bwana na amejiwekea kwa Bwana. Ni jiwe tu la kawaida, lakini kumbe ni ishara kutoka kwa Mungu. Sasa ukiota ndoto njema, mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, chukua hatua. Suleiman alipoamka alienda kanisani akatoa sadaka za kuteketezwa, sadaka za amani. Yeye alikuwa na sadaka za kuteketezwa, sadaka za amani. Yeah. Akawafanyia karamu watumishi, akamwambia jamani, Mungu wenu mnayemtumikia amenitokea, ameniambia kitu, amenipa kitu, amenipa utajiri usiokuwa na kikomo. Huyo Mungu nimekuja kumtolea sadaka, naona tayari. Haya, na nyinyi sasa kaeni mfurahie Mungu. Huyu ni Mungu wa kuabudiwa, furahieni Mungu. Afu jamaa akaenda. Hivyo tu. Unaota ndoto nzuri, alafu unashare tu kushare na watu wawili watatu. Omba kwa ajili ya hiyo ndoto, weka ishara kwenye hiyo ndoto, toa sadaka. Mungu, kama nilivyoona na iwe hivyo hivyo. Ona watu wamepinduka pinduka, wamevunjwa shingo, wewe unajua ni maadui zako. Yaani zivunjike hivyo hivyo, vunja kabisa hivyo hivyo. Toa na sadaka. Muombe Mungu, toa na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa hiyo nimezungumza juu ya hilo mtu wa Mungu ili uwe na maarifa.
Tu kufurahia ndoto nzuri. Nimeota ndoto nzuri, nimeota ndoto nzuri. Nimeota ndoto mbaya naye sawa, lakini chukua hatua fulani. Okay, nataka tukaombe hapa. Tunaangalia taratibu taratibu hili jambo, tunasogea kidogo, tunasogea kidogo. Sasa nimalizie kabisa, maana kuna niko tu salama. Mahali pale ambapo Yakobo alifunuliwa akapoona mahali hapa ni paajabu, panatisha kama nini, ni nyumba ya Mungu. Jina la mahali pale kabla palikuwa panaitwa Luzu. Ndio nifuatilie vizuri, panaitwa Luzu. Lakini alipofunuliwa hivi akapaona mahali pale palivyo, akasema hapa hapataitwa Luzu. Ni kitu gani hiki? Ni hiki. Kuna mambo ambayo wewe unayaita biashara, yakifunuliwa hivi hauyaiti biashara. Kwa nini? Kilichoko rohoni ni tofauti na kilicho nje. Si kama unanielewa? Yaani pale palikuwa panaitwa Luzu, alipolala akaona palivyo pale, pakafunuliwa kwenye moyo wake kupitia ndoto. Alipoamka akasema mahali hapa sio Luzu tena, mahali hapa ni Betheli, nyumba ya Mungu. Jina lilibadilika. Kuna vitu Mungu akikufunulia kwenye ndoto, majina yatabadilika. Majina yatabadilika. Yaani yule ambaye mnaitana rafiki hatakuwa rafiki tena. Yule mnayeitana mpendwa, utamwita tu mpendwa kwa sababu ya upendwa, hatakuwa mpendwa. Biashara ambayo unasema ni biashara ya kukutoa, hautaita tena biashara. Hautaita tena biashara. Maana inawezekana ni kausha damu. Oh, lakini naita biashara. Mungu akikufunulia ukaona ilivyosukwasukwa kule ndani, unasema hii sio biashara. Hii sio biashara. Sio biashara kabisa. Akikufunulia kule ndani, unasema hii sio nyumba kabisa. Hii sio nyumba. Sio nyumba kwa nini? Yaani ukifunuliwa jambo fulani ukauona ukweli ulio ndani, jina linabadilika. Panabadilika. Panabadilishwa jina. Kutokea wapi? Kwenye ndoto. Ukimuuliza unapaita hapa nyumba ya Mungu, kutokea wapi? Mungu aliniambia, Mungu alinionyesha. Alikuonyesha wapi? Mbona pa kawaida? Hii ni nyumba ya Mungu. Na ndio maana ukikutana na mtu tena, hakuna raha mtu akipewa ufunuo. Usicheze na mtu aliyefunuliwa jambo. Kama Mungu amemfunulia jambo, usicheze naye. Chochote ambacho Mungu anamfunulia mtu huwa kinakuwa. Yaani akimfunulia, watu wanaweza wakapinga usiku na mchana. Namwambia wewe ni mjinga, unasimamisha jiwe, ndio nyumba ya Mungu ili jiwe. Nakwambia hii ni nyumba ya Mungu na mahali hapa ni nyumba ya Mungu. Amefunuliwa, ana ufunuo fulani. Na ndio maana usipende tu kutangaza tangaza ubaya wa mtu kama huna uhakika. Lakini yeye aliyefunuliwa na Mungu kwamba huyu mtu sio, usipingane naye, atakutokea puani. Kwamba huyu mtu sio, hili jambo sio, hili jambo sio. Kwa nini? Nakwambia mimi, nakwambia tu sio. Kwa sababu Mungu mimi alinionyesha hivi. Alikuonyeshaje? Mungu alinionyesha. Tusijadili Mungu amenionyeshaje. Nimekwambia sio, sio. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nataka tuombe tu. Mwambie Mungu akupe ndoto, akufunulie uhalisia wa vitu kupitia ndoto. Hilo ndio ombi letu kwa dakika chache hizi. Mungu akufunulie uhalisia wa vitu kupitia ndoto. Akufunulie uhalisia wa kazi yako, akufunulie uhalisia wa maisha yako, akufunulie uhalisia wa mahali unapoishi. Mungu akufunulie, Mungu akufunulie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.